Akubariki sana ya kwa kuja mahali hapa kusikia Mungu anasema nini na wewe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mchapie Yesu makofi na vigeregere. Chapa makofi mpaka kule, tusalimiane hewani namna hii. Hebu punga mkono wako kama una amani. Mshangilie Yesu aliyekufanya uishi mpaka leo. Amshangilie, mshangilie, mshangilie. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Weka pause wewe. Weka pause.
Ya, tunaweka mambo sawa ili tunapomhubiri Yesu kusiwepo cha kusumbua chochote. Nisikie makofi ya watakatifu. Sasa tumekuja mahali hapa kuzinena habari za jamaa mmoja ambaye ana mamlaka, ambaye ana nguvu, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti anayeweza. Haleluya! Sikia jioni leo tumekuletea habari za Yesu Kristo wa Nazareti anayeweza. Ziko habari ambazo zikitembea zinakuwa na msisimko kwa watu, lakini hizi habari za Yesu Kristo zinakuwa na mamlaka na watu wengi wanapona kwa hizo, na zina manufaa na zina uzima na zina afya, lakini nyingine zinakuwa feki wala zina afya. Kelele za shangwe kwa Bwana wa uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumekuja hapa kuzinena habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, nisome Biblia katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo Yesu amelituma mahali hapa ndani ya viwanja hivi kuinena habari njema kuhusu neema ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Yesu makofi na vigeregere. Lazima watu waelewe neema iliyopo kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Yesu asifiwe. Lakini ukianza mstari ule kuanzia wa kwanza mpaka ufike 6 pale, Biblia inazungumza kwa habari ya watu ambao walikuwa katika mji ule. Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, kwa sababu Nuhu alikuwa ni mtu wa namna gani hadi akapata neema machoni pa Bwana? Yesu asifiwe sana. Jua kwamba neema ni kitu kikubwa ambacho mwanadamu akiwa nacho, mwanadamu akikipata, anakuwa salama, anakuwa vizuri, anakuwa na connection ya kwamba kipi kinatokea mbele, ya kwamba hivi niko wapi na ninakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Neema, ninene na watu kwa habari ya neema. Kabla ya gharika, watu walikuwa wakinywa na kula, lakini Nuhu alikuwa anapendeza machoni pa Bwana. Yesu asifiwe. Watu walikuwa hawaelewi ya kwamba wako wapi, inawapasa kutenda nini, na baada ya kutoka hapo wanakwenda wapi. Lakini Nuhu alikuwa na neema, alikuwa yuko ndani ya neema. Ndio maana alikuwa anaelewa ya kwamba anatoka wapi, yuko wapi na anakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo niseme na watakatifu, niseme na watu wote, kwa kuwa neema imefunuliwa na watu wote. Nizungumze kwa habari ya neema yoyote ukiwa nayo unakuwa salama, unajua una.